Tunakutana tena katika sehemu ya pili ya simulizi ya kisa cha kweli cha bidada ambaye jina lake tunalo lakini tumelihifadhi kutokana na unyeti wa simulizi hii, haswa ukilinganisha na visa ambavyo amekumbana navyo ndani ya simulizi hii. Tunaendelea nacho na mimi ni msimulizi wako Rinyo wa Rinyo Simulizi TV. Nikampigia mchumba wangu nikamwambia nishawapa wazazi wangu taarifa, sasa je, wanakuja kujitambulisha lini? Akanipa tarehe ya utambulisho. Nilifurahi sana. Wakati huo ile sehemu tuliomba kazi mimi pamoja na mchumba wangu, majibu yakatoka, wote tumepata kazi, tukafurahi kwa pamoja. Niliporudi nyumbani nilimkuta baba na mama wamekaa, ila mama alionekana kama alikuwa anasubiria kitu kwa hamu kubwa. Nikawasalimia wote, ila mama hakuitikia. Akaniambia kaa hapo chini. Kisha akaniambia umeamua kurudia vitu alivyorudia dada yako. Nikamuuliza vitu vipi? Akaniambia wewe na kusoma kote nje ya nchi, wewe ni wa kwenda kuolewa kwenye familia ya kina fulani. Akawataja jina. Kwa nini umeamua kutuaibisha kiasi hichi mwanangu? Nikamwambia mama, kijana ni msomi, mcha Mungu, naye ni injinia, tena ameishika dini ya Kiislamu vizuri. Kosa likawa kutamka dini ya Kiislamu. Mama akasimama akapiga ukunga, akamuita mume wake jina lake, akasema hawa watoto wameambizana waniue. Mama akakaa chini akaanza kulia huku akitupa miguu. Kisha akaniuliza, kwa hiyo mnaoana? Nikamjibu ndio, na wameomba tarehe ya wao kuja kujitambulisha iwe siku fulani. Mama akaniangalia usoni akaniuliza, kwa hiyo ushachagua jina la Kiislamu? Nikamjibu ndio. Mama akaniuliza jina gani? Huku analia kilio cha kwikwi. Nikamjibu Sharifa. Mama akajibu akasema Sharifa ya nyoko. Mama akajibeba chini akanyanyuka akaelekea jikoni. Alivyorudi akaja ameshika sufuria. Alikuja akitaka kuniponda nalo, nikakimbia chumbani kujifungia. Nikasubiri kaka zangu waje ili niweze kutoka ili niwaeleze. Kaka yangu akaniuliza kama nimempenda kweli na niko tayari kubadili dini. Nikamwambia niko tayari na jina nishatafuta. Akaniuliza jina gani? Nikamjibu Sharifa. Muda ulikuwa, nikamjibu ndio. Mama akaniuliza jina gani? Okay. Alikuja akitaka kuponda nalo. Akaniuliza jina gani? Nikamjibu Sharifa. Muda ulikuwa umeenda sana, kama saa 3 hivi usiku. Kaka akaomba kuongea na wazazi, akawaeleza wazazi kuhusu mchumba niliyempata. Muda huo mama amefura kwa hasira. Baba akasema hakuna shida, siku utambulisho ikafika, ikifika waje tuwasikie wanasemaje. Nilifurahi sana. Na kweli siku ilifika, wakaja kujitambulisha, wakapokelewa pamoja na kaka zangu na ndugu wa baba waliofika. Wakazungumza na walivyomaliza yale maongezi wakaondoka baada ya kula. Basi ndugu wa baba wakanipongeza kwa hatua hiyo ya kwanza. Usiku huo tulilala kwa amani kabisa. Asubuhi baada ya baba na kaka zangu wameenda kazini, tukabaki mimi na mama tu. Mama akaniita akaniambia msimamo wako ukoje? Nikamwambia mama, msimamo wangu ni ule ule, naolewa na huyu kijana. Mama akanipiga kofi, akaanza kuzunguka sebuleni akiongea maneno hata sielewi yana maana gani. Akaja mbele ya uso wangu akasema, leo na kulaani, na katika kukulaani huku leo lazima uangalie huku ulikotoka. Mama yangu akavua nguo ya ndani akanivuta, akanilazimisha kuweka kichwa changu katikati ya miguu yake. Nilipambana kujiondoa huku mama akiendelea kupambana kufanya kitendo kile. Mimi nilipambana sana kujiondoa. Niliona imebaki kidogo tu ningetazama sehemu za siri za mama yangu, ikabidi nimsukume, ila mama akajigonga kwenye nguzo ya kochi, akachanika uso karibu na jicho, damu zikaanza kumtoka. Akaenda kuchukua simu huku damu zinamtoka hivyo hivyo, akampigia baba. Wakati huo mimi nilikuwa nimekaa chini na shangaa nimetoa wapi nguvu za kumsukuma mama namna hiyo.
Akamwambia baba aje home mara moja, kuna dharura. Alivyokata simu akanigeukia mimi kisha akaniambia haya maneno na yakumbuka siku zote. Akasema, kama mama yako na kulahani, hautokaa uzae wala usishike mimba, umediriki kunipiga mama yako popote utakapoenda, na tena umeamua kubadili dini, labda umwache huyo mwanaume. Wakati mama anaendelea kuongea, baba alifika. Baba akamchukua mama na kumpeleka hospitali. Mimi nikaona niwasindikize. Ile nataka kupanda kwenye gari, mama akagoma, akasema kama mimi ndio naumwa basi niende. Ilibidi nishuke kwenye gari. Wakati huo kaka zangu nao walikuwa wanafika. Nikawaona, nikafurahi, nikajua watetezi wamefika. Kaka wakapaki gari, nikamfuata kaka yangu aliyenitetea siku ya kwanza waje watoe mahari. Kabla sijasema chochote, kaka yangu alinipiga kofi, akaniambia, wewe kwa ajili ya huyo bwana wako unampiga mama yetu. Huku nalia, nikamwambia kaka, hapana, naomba nikueleze. Nikapigwa kofi lingine, kisha wakapanda kwenye gari na mama na baba wakaelekea hospitali. Nilibaki nikilia sana. Nikakumbuka dada yangu daktari, nikaona nimpigie simu, japo tulikuwa tunawasiliana, ila hili la mama sikuwa nimemwambia. Dada akanijibu akaniambia msimamo wangu bado uko vile vile. Nikamjibu ndio, ninampenda mchumba wangu. Akaniambia basi simamia msimamo wako. Wazazi wakarudi toka hospitali. Kikaitishwa kikao tena. Kikao hakikuwa na ajenda nyingi. Ajenda zilikuwa mbili tu, mimi kurudi Ukristo na kuachana na mchumba wangu au niondoke nyumbani. Wakasema wanasubiri majibu yangu. Nilisimama nikasema, kabla sijatoa msimamo wangu wa hayo mlioniambia, naomba na mimi nijieleze kilichotokea leo. Mama akasimama akasema, tolea majibu kwanza ya vitu ulivyoulizwa ndio ueleze kilichotokea leo. Akasisitiza zile ajenda mbili. Mimi nikawajibu nikawaambia nitaolewa na huyo huyo ninayempenda na nitabaki kwenye dini hii ya Uislamu. Mama akasema, naona unataka kushindana na watu tuliokulipia gharama kubwa ya masomo yako. Kuanzia leo hautotoka ndani ya hii nyumba. Hakuna cha hiyo kazi uliopata, hakuna cha mchumba wowote watakaoondoka isipokuwa wewe, mpaka pale utakapotoa ujinga ulionao kichwani. Nilimwangalia baba yangu huku nikilia, nikimwambia baba yangu ni mimi tu kubadili dini napitia haya yote. Baba akasema ngoja nikaongee na mama yako, ila ni vyema ukamsikiliza ni kipi yeye anataka. Wakati huo nilikuwa sijawaambia wazazi kuwa nina ujauzito. Baba na kaka pia waliondoka, wakaniacha mwenyewe sebuleni. Nilibaki na maswali mengi. Nikajiuliza niwaite sasa hivi niwaambie nina ujauzito? Kuondoka siwezi, nawapenda sana wazazi wangu na kaka zangu, au niachane na huyu mwanaume nirudi kwenye dini yangu ya Ukristo? Lakini mbona kijana ananipenda sana, kwa nini nimuumize? Na nitaendelea kukaa humu ndani hadi lini na huu utu uzima wote? Nilipata wazo nikasema kesho nitawaeleza wazazi. Mama alijiapiza yuko radhi asiende kwenye biashara zake ili ahakikishe mimi sitoke humu ndani ya nyumba hadi tufikie mwafaka wa kuachana na yule kijana nirudi Ukristo. Hapa tunafikia mwisho wa sehemu ya pili ya simulizi hii ya kisa hichi cha bidada ambaye jina lake tumelihifadhi kutokana na unyeti wa simulizi hii, lakini mikasa ambayo anakumbana nayo ni mikasa mizito kweli kweli, na hapa tutajua ni kwa nini hasa siku ya harusi yake hakutamani aingie ukumbini hadi pale mama yake atakapotoka ukumbini. Ni simulizi ama kisa ambacho kimepitia kwa MC Nsena na kusimulia kwako na mimi Rinyo wa Rinyo Simulizi TV. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa ajili ya kuendelea kupata undani wa simulizi hii. Tutaendelea na simulizi sehemu ya tatu.